Unene nagutwale gukaya Monica e. Ugamone dadi na mami Monica e. Unene nagutwale gukaya Monica e. Ugamone dadi na mami Monica e. Mami wakulinda Monica e. Ah, Monica. Kunda nikweke kwa tate Monica ye.
Mambo vipi? Kama ilivyo ada na kusogezea vile ambavyo vinafaa ambavyo havifai tunaweka pembeni. Milioni imekutana na mwamba wanamuita Baraka Mpole kutokea visiwani Zanzibar, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani. So ukitaka kuweka list ya wasanii ambao wanafanya poa, basi huwezi kukosa ile jina kutokea kwake Baraka Mpole. So yeye ndo atatuambia mengi ambao leo sasa tumekutana naye. Kwa nini tumekutana naye? Utafahamu kutokea hapa Nahodha Media. Msingi ni kwamba usearch channel yako pendwa pale YouTube, subscribe, then dondosha comment yako, share kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Eh bana, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Safi kabisa, michakato inasemaje?
Niko poa sana ise, nashukuru Mungu kaka.
Mimi nataka kufahamu kwenye Baraka Mpole, hii Mpole inafanya nini hapa?
Hii Mpole ipo hapo kama yani ipo hapo kwa niaba ya kwamba nilipewa na wale mashabiki ndo walionipa Baraka Mpole.
Mshikaji Mpole nini wakamba Mpole?
Yeah, iko hivyo yani.
Ah, Mpole kweli?
Ni mpole sana sana sana. Yeah.
Okay, tunapomzungumzia Baraka Mpole tunamzungumzia mtu wa aina gani?
Yani unapomzungumzia Baraka Mpole unamzungumzia msanii ambaye ni wa kizazi kipya, lakini pia ni msanii bora sana katika wasanii. Yeah. Hivyo yani.
Hivi kitu gani hasa kinakupa kujiamini kustand katika hii career ya mziki visiwani Zanzibar?
Kitu ambacho kinanipa kuendelea kufanya hichi kitu ni kwamba nina kipaji alafu pia najiamini. So ndo hicho kinachonipa mimi nguvu ya kuweza kufanya hichi ninachokifanya.
Eh bana, mimi sitaki kuongea sana, yeye ndo atatuonesha kipaji chake hapa. Nadhani anajulikana kutokea hapa nyumbani visiwani Zanzibar. Mimi nataka umuoneshe kipaji mshabiki wako ambaye anakufuatilia, lakini pia mtazamaji wa Nahodha Media. Hebu mchanie kidogo mistari fulani ambayo imeondoka hivi.
Najipa imani ipo siku utaelewa upendo wangu, usichoke, yote ni mipango ya Mungu. Najituma mchana usiku ili nipate halali yangu, sitamani cha mtu. Asante sana Mungu, nimepona ile yangu homa, sasa siumwi tena, wendo wa kufa na kuzikana.
Simalize tamu, nadhani umeweza kushuhudia maujuzi kutoka kwake Baraka Mpole. Eh bana Baraka, mimi nataka kuzungumza, kuna umenipigia mistari mikali sana hapa ambao hakika mshabiki wako na mtazamaji Nahodha Media hakika imeenda kumburudisha sana. Inasemekana kuna wasanii wanaandikiwa ngoma, si ndio? Nataka kufahamu katika listi ya wasanii ambao wanaandikiwa ngoma, je, Baraka Mpole yupo pale ndani ama vipi?
No, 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 mimi naandika mwenyewe, ila siwezi kusema sana kwamba nikakataa vitu ambavyo sehemu labda kuna mtu alitokea akanisapoti kitu fulani. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kwanza kuamini kitu cha mtu, lakini pia napenda sana kuamini kitu changu. Kwa pale anapotokea mtu ananiambia kwamba oya Mpole hapo bwana, nina ngoma hii hapa, nitaangalia idea yake inakaa sawa. Ikikaa sawa basi mimi naipokea, lakini pia mimi ni msanii ambaye naandika ngoma zangu mwenyewe.
So bwana, je, kutokea msanii akataka kuandikiwa ngoma na Baraka Mpole?
Wasanii wapo wengi ambao wanakuwa wananiambia kwamba ni support hapa, kuna wapo lakini siwezi kutaja, si unajua tena.
Bwana Linda Brandi.
Ya, nalinda sana.
Hivi msanii ukitaka kumwandikia ngoma lazima kuna mtonyo wa kupe au inakuwa ni favor tu?
No, kwa upande wangu mimi sana sana nakuwa naangalia kitu kimoja, kwamba naangalia huyo mtu naishi naye vipi, lakini pia naangalia yule mtu nidhamu yake ikoje. Sasa kama yeye hana nidhamu na anataka nimwandikie ngoma, lazima nilipe.
Kwa kipengele lazima atoe mtonyo.
Lazima nilipe.
So bwana Baraka, ya juzi kati hapa zimetoka tunzo na tumeshuhudia baadhi ya wasanii wenzetu, baadhi ya wasanii wenzenu ambao wamepata tunzo, tukamzungumzia kama Michael Melody amepata tunzo. Kwanza neno lako ni lipi kuweza kumwambia Michael Melody baada ya kuweza kupokea tunzo?
Neno langu Michael Melody la kumwambia ni kwamba ninamwombea sana kwanza, cha kwanza, lakini pia nilishamwambia, nilionana naye face to face mimi na yeye, nikamwambia bro, hapo ulipokuwa mwanzo sasa hivi yani ndio naiona kabisa ile njia ya kwamba wale mastaa tunaoangalia kutoka mbali na wapi, lakini ndio kitu ambacho umeshaanza kukipanda wewe sasa hivi, kwa sababu jambo la kuchukua tuzo sio jambo dogo, unaona eh? Na ukiangalia kuna wasanii wengi sana walishawahi kufanya mziki Zanzibar zamani na walikuwa wazuri, walifanya vizuri. Kwa nini hawakupata hiyo tuzo aliyoipata Michael? Kwa hiyo hapo ni jambo la kushukuru sana Mungu, lakini pia naongezea tena kazi sana. Unaona? Yeah.
Okay, tukimzungumzia Baraka Mpole, utoaji wa tunzo tunafahamu kwamba umeenda kutoa hamasa kubwa kwa baadhi ya wasanii. Je, Baraka Mpole amepata hamasa gani baada ya kuona kwamba wasanii wenzake wamepokea tunzo?
Yeah, mimi kitu ambacho nimekiona, so najipanga tu mwakani kama ikirudi tena na mimi niwe mshirika wa zile tuzo, lakini pia nitaandaa vigongo vikali ambavyo najua kwamba kozi kwamba nitapita njia ambazo alipita Michael Melody ili niweze kuangalia wimbo wake uliompa tuzo ulikuwa ukoje. Sawa.
Sasa bwana, umepanga kumpindua ama vipi?
No, simpindui, najipima na mimi uwezo wangu. Je, naweza kufanya performance kama yeye Michael au zaidi ya pale? Hapo ndio kipimo cha kwamba wewe ni mwanamuziki ambaye unajiongeza, yani una akili kichwani ya mawazo ya kufika mbali. Yeah.
Mimi nataka kufahamu na mshabiki anataka kufahamu kupitia NAHODHA Media, hivi ni kitu gani hasa ambacho kutoka kwenye mziki kimempatia mziki umempatia Baraka Mpole kitu ambacho mpaka sasa hivi kinampa motivation ama kinampa moyo Baraka Mpole kuweza kustand katika career hii ya mziki kutokea visiwani Zanzibar?
Yeah, kitu ambacho nimepata kwenye mziki kwanza ni kufahamiana na watu wengi sana ambao kozi kwamba mziki umeniletea marafiki wapya, lakini pia ukiachana na hayo yote, mziki umeniweka karibu sana na viongozi wangu wa nchi yangu mimi. Unajua kuna yale maisha unaishi uswahilini huko, lakini unajua kabisa lakini mimi hata huyo mbunge wangu mimi sijui kama ananifahamu. Unaona?
Hakika.
Yeah. Lakini mimi kozi kwamba kwenye hao viongozi bahati nzuri wananijua, tuna meki hivyo hivyo kaka, tunachopata kidogo tuna meki kozi kwamba tunajua ipo kesho na sisi tutasaidia wasanii wenzetu ambao watakuwa wanachipukia. Kwa hiyo watakuja kuishi maisha, watakuja kuanzia kwetu. Unaona eh?
Okay. Mimi nataka kujua kitu kimoja hichi hapa. Kuna mashabiki ambao tayari walikuwa wanakujua tangia before unaanza mziki, lakini kuna mashabiki wengine wamekuja kukuona tu tayari mziki umeshaanza kwako na unaufanyia kazi. Hivi umeanzaanzaje hasa mziki? Kuna mashabiki ambao wanatamani kujua hivi Baraka Mpole alianzaje mziki au hadi leo tunamuona kwamba anasumbua kwenye game?
Mziki wangu bwana, mimi nilianza mziki imekuwa ni 2018. Sawa, ndo nilipoanza rasmi mziki. So na mimi mziki sijaanzia hapa, lakini pia nilianzia mikoani huko nikiwa naimba zile dance zile za nyimbo za kizamani za nani za kilugha zile. Sawa, lakini 2018 ndo nilipoingia Dar es Salaam na kuanza kuwa msanii rasmi, unaona, wa Bongo Flava. So nilifanya pale mazoezi, nimefanya mazoezi nikawa bahati nzuri nilipata management. Nikaendelea hivyo hivyo kufanya management, yule jamaa kawa ananitembeza katika matamasha. Ilikuja ikatokezea yule bwana Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo ikabidi tena mimi nirudi chini kwa sababu sikuwa na ule uwezo wa kujiongoza. Sawa. Baada ya pale nilitoka nikaenda kwa Saidi Fella pale, nikakaa pale, nilikaa sana pale kama mwaka mmoja. Na maisha ya pale yalinishinda kulingana na jinsi ya upataji wa mahitaji yangu mimi hayakuwa sawa, kama pesa, chakula. Si unajua tena ukiwa kwenye lebo, kwa hiyo wakishapanga kwamba nyinyi mpikiwe hapa, utakula hivi, utakula hivi. Hicho kitu mimi ndo nilikuwa sikiwezi. Ilifika sehemu nikaondoka, nikaanza kuomba tena niende Wasafi pale. Nakumbuka Wasafi nilienda nikakaakaa kidogo pia tena nikatoka. Nikaona tu kwamba bora nijitafute mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda sana kumsikiliza Professor J, alikuwa anasema kwamba yeye hakusaidiwa na mtu yoyote. Unaona? Kwa hicho kitu ndo kikanijenga na mimi kwamba na mimi naweza kutoboa hivyo hivyo peke yangu. Ndo nikajitenga nikawa nafanya mpaka sasa hivi. Nikaja zangu huku Zanzibar, nimekaa mwaka mmoja bila kujuana na studio yoyote. Kuna jamaa mmoja ndo akaja Peleka kwa jamaa mmoja anaitwa Negro, ndo huyo ambaye amenifanya mimi Zanzibar mpaka sasa hivi unanihoji hivi.
Au bwana, big up sana kwako Negro. Also, nadhani umeweza kusikia historia fupi kutoka kwake Baraka Mpole, namna ambavyo amehaso mpaka leo tunamuona hapa tunafanya naye interview kutokea Nahodha Media. Baraka, mimi nataka kufahamu kitu gani hasa ambacho ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo afu ikakukata ukasema da, mimi naweza nikaendelea na mziki hapa, afu ambayo haisahauliki kwako.
Changamoto niliyokutana nayo mimi kwenye game, changamoto niliyokutana nayo mimi bwana, nilikuwa studio moja, nilienda kufanya kurekodi pale, unaona eh? Lakini pia nilitoa pesa yangu, japo haikuwa nyingi sana, nilitoa pesa yangu kwa, nakumbuka siku ile nilipigiwa simu ya muhimu sana, sawa, na yule producer nilikuwa nishambembeleza muda sana kwamba nirekodi naye ngoma nifanyie kazi. Yule jamaa nilimwambia lakini nina kiasi kadhaa, lakini jamaa naye nilipompigia siku ile si ndo aliamua kunisaidia, kaniambia njoo, nikaenda nikapeleka ile pesa ambayo mimi nilipaswa niende nikatume nisaidie familia yangu yani. Baada ya kufika pale jamaa nilimpa ile pesa, alafu vile vile ndo akaendelea kunizalau tu na ile pesa akachikichia, alafu akaendelea kuniambia lala kwenye sofa, tutafanya baadaye mpaka usiku. Usiku imefika akaniambia bwana basi takuja siku nyingine. Yani ndo ikawa hivyo yani. Kwa hicho kitu kiliniuma sana kwa kwamba nikiangalia watu ambao nilikuwa nimewazuilia ile pesa nisiitume nifanye mziki, ni kitu ambacho kiliniuma sana.
Bana, pole sana. Watoto mjini wanasema kwamba amekuweka town.
Ya, walinikaribisha mjini.
Au bana, umepoa sana. Tunafahamu moja kati ya sekta ambazo zinakuza mziki ni promoters, lakini pia ni kuhusiana na masuala ya show, au sio bwana? Unazizungumziaje show za mziki visiwani Zanzibar wewe kama Baraka?
Ya, mimi show za mziki Zanzibar nazizungumzia kwamba ni kweli wanatukuza, lakini pia kwanza kwa upande wangu mimi katika kutafuta jina siangalii sana malipo. So cause mtu akinifuata, oya anataka twende tukafanye show sehemu fulani, nitamtajia vitu tu vya kuvizingatia kwamba hakikisha nimekula, nimepata usafiri, nimepata sehemu ya kulala, halafu utakachonipa wewe utajua wewe mwenyewe unanipa shingapi. Siwezi nikamwambia kwamba mimi sasa hivi niende nikafanye show labda nipe 500,000, nipe 400,000, nipe laki ngapi. Siwezi hicho kitu, unaona, kwa sababu najua mimi mwenyewe pale napoenda kupanda kwenye tamasha pia mimi mwenyewe linanifanya mimi kunitambulisha pale ili nipate watu wanifahamu. Yeah.
Nahodha Media inatamani kusikia maoni kutoka kwenu wasanii, kwa sababu tunafahamu mziki ulikuwepo na utaendelea kuwepo hapa nyumbani Zanzibar, si ndio? Lakini tunatamani usogee pale ambapo mziki wa baadhi ya mataifa umesogea, au sio bwana? Labda kutoka kwako unahisi ni kitu gani hasa kiongezwe kupitia katika hii karia ya mziki visiwani Zanzibar ambacho kitakwenda kusababisha sasa mziki unakwenda kusikika kwa kasi visiwani Zanzibar? Kutoka kwako unahisi labda ni kitu gani kitendeke?
Kitu cha kutendeka hapo ambacho kinatakiwa kabisa kitendeke cha msingi, yani ili Zanzibar wasanii wasikike, kitu kimoja. Hizi redio, yani redio ndo sehemu pekee ambayo inamtambulisha msanii, namaanisha mapromota. Kwa mfano msanii unapeleka ngoma redioni, eh? Unafika pale, yani wale ambao wanakufanyia promo wanakuambia kabisa kwamba bwana hapa itabidi uchangie pesa. Unaona eh? Sasa ile pesa unaweza ukatoa na ngoma zako zisipigwe, ukawa unafanya wewe paka umpigie simu, oya bro, piga basi ngoma mwanangu. Yaani kwa mwezi anapiga ngoma yako mara moja, au ngoma kabisa anaweka, yani anapiga paka aje yeye ndio inapigwa ngoma. Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo pia wale ndo wanachangia sana Zanzibar mziki usiende. Unaona? Na ndio maana ukija kuangalia wasanii wenzetu ambao walikuwepo Zanzibar hapa walifanya mziki, walikuwa akipata jina tu kidogo anaondoka anaenda Dar es Salaam, kwa sababu anaamini kwamba Dar na Zanzibar ni tofauti na vituo vya redio viko tofauti. Unaona? Dar akifika pale akienda TBC kwa mfano, akipeleka ngoma pale itachezwa, watapiga kweli na ngoma wataisifia. Unaona? Lakini kwa huku Zanzibar hicho kitu mimi sikioni. Kwa hiyo changamoto iko kwa hawa mapromota wa redio ambao wanakuwa wanatupromo sisi, ndo changamoto inakuwa hapo.
Sasa unawaambia nini watu kama hao? Kwa sababu tukiangalia kwa namna moja ama nyingine ndio sababu ya kwamba wanazidi kufifisha mziki wetu Zanzibar. Sasa kupitia Baraka Mpenja tunatamani wakasikie hichi kitu kwamba kitu gani wafanye ili kuweza kuondoa ishu kama hii hapa.
Kitu ambacho inatakiwa wafanye sio kwamba yani wasiwe wa binafsi, alafu pia wasiangalie sura ya mtu, na pia wasilete zile dharau za kwamba msanii kaingia pale sijui hajapiga manini macheni cheni sijui mavazi makali na nini, kaja na bajaji. Hizo mambo wasiziangalie, waangalie kitu ambacho anakifanya yule mtu. Je, hiyo kesho kitakuja kuleta manufaa gani? Unajua msanii, kwanza msanii inatakiwa ni, yani msanii ni mtu ambaye inatakiwa aheshimiwe sana, kwa sababu msanii ni serikali. Unajua msanii hawezi kufanya mziki bila kuwa na leseni. Leseni imeandikwa kabisa kwamba wewe ikiisha na ukichelewa kuirenew lazima utatozwa faini na serikali. Kumbuka hiyo ni pesa ya msanii inaenda kule. Halafu wewe msanii akuletee ngoma yake vile vile akakupa na pesa, labda akakwambia tu kwamba wewe una play tu inasikika kwenye redio, bado unambania. Unahisi kesho atalipa na nini kwenye hiyo leseni kuirenew? Akikamatwa amefungwa kwa ajili ya maleseni, ndo wanaanza na kuongea tena. Hamna kitu pale, kwa sababu hawatufanyii ile haki yani ya kwamba mziki uende duniani huko. Lakini tunaamini Zanzibar wasanii wanaweza kutoboa na wakawa mastaa wakubwa tu bila ya kwenda kokote, kwa sababu vyombo vya habari vipo. Unaona? Kwa hiyo hivyo tu wafanye hivyo.
E bana, nadhani mmesikia bwana, mwache hizo bwana, ili kusudi kwamba mziki wetu sogee na sisi alau tujigambe, au sio bwana, kutokea visiwani Zanzibar, kwa sababu vipaji vipo vinasikika na vinaonekana. Sasa hivi tunaenda sasa kukata mwaka, tupo ndani ya mwezi wa saba, tunasema kwamba tumeshaugawa mwaka sasa hivi. Tunataka kufahamu mipango sasa ya Baraka Mpole.
Okay, mipango yangu mimi kwamba katikati ya huu mwaka, yani kwanza mawazo yangu mimi mpaka mwakani sitaki kujiona niko hapa.
Ndio.
Unaona? Hayo ndo malengo makubwa. Endapo Mwenyezi Mungu atanipa uzima, niko salama, sijapatwa na malazi yoyote, changamoto na nini. Yani sitaki kujiona niko hapa. Nahitaji nijione kwamba Zanzibar hii, hata kama nikimuuliza mtoto mdogo au mtu akiuliza kwamba Baraka Mpole, basi kama asiponijua au asiponifahamu kwa kuniona, basi anifahamu kwa kupitia runinga. Unaona? Ndio nachokihitaji.
Umetisha sana.
Nakubali.
Mimi nataka umwambie shabiki yako kitu gani ategemee kutokea kwa Baraka Mpole hii hapa miezi ambayo imebakia na tunaelekea mwakani sasa 2025, na tunafahamu pia kuna harakati za uchaguzi. Ni kitu gani mshabiki wako ategemee sasa kuweza kuona labda kuna ngoma mpya ambazo umeziandaa au vitu kama hivi hapo?
Ya kitu cha kutegemea sana, na waahidi tu kwamba wategemee ngoma kutoka kwa Baraka Mpole na mimi mziki wangu. So mtu akiangalia sana, akifuatilia kwa mfano YouTube yangu mimi, anaweza sielewe kwamba mimi ni msanii wa aina gani, kwamba mimi ngoma ninazozifanya mimi, yani mziki ambao kwa haraka haraka mtu akiingia kule kwenye YouTube yangu akaangalia anaweza akaelewa labda huu mziki wa Zenji Flava. Lakini pia mimi ninaimba nyimbo ambazo ninatumia lugha nyingine tofauti, ikiwepo labda Kiswahili ni lugha yetu ya hapa hapa Tanzania, lakini kuna Kiingereza naweza kuweka kilugha chochote ambacho cha kabila yoyote ambayo mimi najua kwamba labda mimi ni Msukuma, naweza nikaimba Kisukuma, nikaimba Kigogo, unaona eh? Nikaimba labda Kizigua, yani kila kabila ambayo mimi naifahamu naweza kuiweka mle, ili mradi imeenda na zile key. Waangalie sana hivyo.
Mashabiki yako nataka umuoneshe kidogo unavochana kilugha yani hapo. Wewe chagua kilugha chochote afu mchane hapa kupitia Nahodha Media.
Unene na gutwale gukaya Monica e. Ugamone dadi na mami Monica e. Unene na gutwale gukaya Monica e. Ugamone dadi na mami Monica e. Mami wakulinda Monica e. Ah, Monica kundani kweke kwa tate Monica ye.
Ndio hivyo.
Bwana, mimi mwenyewe umeniacha kwanza hapo. Sijui umezungumzia nini. Hebu tupe Kiswahili chake kwanza, yani hapo kidogo.
Ya Kiswahili chake hapo, hayo maneno ya kwanza nimeimba kwa lugha ya Kisukuma nikimaanisha kwamba Monica nikupeleke nyumbani akakuone baba na mama Monica. Umenielewa? So nikaja yale ya mwisho mwisho yale ya kwamba kunda nikuweke kwa dati. Maana yake namaanisha pia nakupenda nikupeleke nyumbani kwa baba. Sa hiyo ni kabila ya kutokea Tanga. Umeona? Ehe, kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo nakuwa nachanganya changanya sana.
Bwana, Mwamba ametisha sana kwenye hizi issue la kilugha. Mimi mwenyewe ameniacha. Sema nini, ametisha sana. So msingi ni kwamba tuendelee kuvisapoti vipaji vyetu kutokea visiwani Zanzibar ili hali kwamba mziki wetu usogee. Bwana, mimi nikiwa naelekea tamati ya kufunga pindi langu hapa leo nilikuwa naye Baraka Mpole. Baraka, bana, umekuwa sasa hivi jina linazidi kusogea sogea. Vipi kwenye upande wa Bebes?
Ah, no, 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 hapana. Kwanza si hizo mambo mimi sina. Hizo mambo.
Au kwa sababu ndo uko mbele ya kamera na nini, sema huko nyuma
Hapana. So mimi nitasemea tu kwamba mimi bwana, mimi ni mtu ambaye napenda sana peace. Lakini napenda peace kali, sio paskali.
Bana, umetisha.
Yeah. Napenda peace kali, lakini ninapoongelea kwamba napenda peace kali, napenda kujenga urafiki tu, ule urafiki wa kucheka, sio mahusiano. Mahusiano yanaumiza bro. Sihitaji tena. Unaona?
Bwana, amemsikia Mwamba hataki tena hizo mambo. Mimi naelekea kufunga tamati kama nilivyokuambia awali. Nataka kufahamu neno lako la mwisho Baraka, kutokea kwa wasanii wenzako, mashabiki, lakini pia mapromoters ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Neno lako ni lipi unaambia?
Neno langu ambalo nawaambia mashabiki, kwanza cha kwanza watembelee pale YouTube, andika Baraka Mpole TZ official, utanipata pale, utapata ngoma zangu kuangalia. Lakini pia twende, kuna mtandao unaitwa Like, nenda kaandike Mpole TZ, utakuta pale magoma nimeyaposti, unaweza kujisnap. Lakini pia unaweza ukaingia pale TikTok ukaandika Baraka Mpole, pia pale utaenda kukutana na kazi zangu za nguvu, utaenda kujisnap pale. Lakini pia unaweza kuingia Instagram pale ukaenda ukaandika Mpole TZ, utaenda pale pia utakutana na mambo yangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani mitandao yote mimi nipo. Anaweza mtu akaenda akanisupport kivyovyote, like, comment, share pamoja na kusubscribe kwa YouTube, na utakuwa umetisha kinoma noma.
So bwana, umepoa bwana. Ya bwana, nadhani umeweza kumsikia Baraka Mpole namna ambavyo ametoa maelekezo the way na vipi unaweza kumpata. Basi nenda humo mambo ameweza kukutajia ni like TikTok, Instagram, Facebook, lakini pia na YouTube. Msingi tu ni kwamba usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Nahodha Media. Then pale dondosha comment yako, like, then share kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Mimi naitwa Doni Professor. Hadi kufikia hapa sina la ziada, sina nilichokibakisha. Mimi nakusogezea kile ambacho kinafaa, afu ambacho hakifai na ika pembeni hivi.
Umeniacha gizani, mimi sina hali, moyo wa moto naunguza, sishi maswali. Nimejaliwa kidogo, doti za kanga, sembe na vitungule. Narudi nyumbani sikuoni, nauliza majirani nao sijui. Eyo, call me Baraka Mpole hapa kutoka Zanzibar. E bwana tembelea pale YouTube uende uka subscribe kwenye akaunti yangu ya Baraka Mpole, lakini pia usisahau kuingia kuwacheki hawa jamaa wanaoitwa Nahodha TV. Hapo bwana utakuwa umetisha kinoma noma, nenda ka subscribe akaunti yao, lakini pia like, comment, share na wenzio waweze kuona haya matukio yanayoendelea ndani ya Nahodha Media. Utakuwa umetisha kinoma noma.